Mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya juma hili ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Na kumbuka makala haya ni kwa uwezo mkubwa wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Kama ilivyo ada kwenye makala haya, mtazamaji, tuna taarifa nyingi ambazo tumekuandalia kutoka ulingo wa kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na kiongozi mkuu wa kidini wa Iran ambaye ameonya Israel kwamba wataiadhibu vikali kufuatia mashambulizi ya angani ya Israel, huku nchi mbalimbali zikihimiza Israel kukomesha mashambulizi hayo.
Na idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza yapita zaidi ya 55,000 kwa mujibu wa maafisa wa afya.
Na maonyesho makubwa zaidi ya China na bara Afrika yafunguliwa jijini Changsha nchini China, kukiwa na matumaini makubwa ya kuimarisha biashara na uhusiano baina ya watu.
Bila shaka ndizo taarifa ambazo tumekuandalia, japo kiduchu tunatoa mwaliko wa mapema twende sawa hadi tamati kwa taarifa hizi na nyingine katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Makala haya, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Israel. Israel ilisema kuwa ilitekeleza mashambulizi kadhaa ya angani nchini Iran na inaazimia kuendeleza operesheni yake ya kijeshi iliyotekelezwa kwa siku kadhaa sasa.
Hatibu wa jeshi la Israel Effie Defrin alisema kuwa vikosi vya Iran vilielekea kwenye eneo la katikati mwa nchi hiyo kufuatia mashambulizi ya angani ya Israel. Defrin alisema kuwa takriban ndege 60 za kivita za Israel zilitekeleza shambulizi kali lililolenga vituo 12 vya chini ya ardhi vya kurusha makombora katika eneo la Tehran. Jeshi hilo lilisema kuwa zaidi ya mitambo 70 ya Iran ya ulinzi wa angani na rada za kubaini makombora ziliharibiwa kwenye mashambulizi. Wakati huo maafisa wa Iran wameripotiwa kuashiria nia ya kusitisha mapigano hayo. Kituo cha runinga cha kiserikali cha Kan kikinukuu maafisa wa Israel kiliripoti kuwa Israel ilipokea ujumbe rasmi kutoka kwa Marekani kuashiria kwamba Iran iko tayari kusitisha mashambulizi hayo na kurejelea mashauriano na Marekani. Takriban watu 244 wameuawa nchini Iran na wengine 24 nchini Israel kwenye mzozo huo uliochochewa na mashambulizi ya angani ya Israel kote nchini Iran tarehe 13 mwezi huu kwa mujibu wa takwimu rasmi. Kwingineko, Rais Donald Trump wa Marekani alipiga kura ya turufu dhidi ya mpango wa Israel wa kumuua kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ali Khamenei, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari. Awamu ya sita ya mashauriano yasiyo ya moja kwa moja baina ya Marekani na Iran kuhusiana na mpango wa kinyuklia wa Iran iliyofaa kuandaliwa mwishoni mwa juma lililopita katika jiji kuu la Oman, Muscat, lilifutiliwa mbali baada ya Israel kuanzisha mashambulizi nchini Iran. Kwingineko, kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ali Khamenei alionya kwamba Israel itaadhibiwa vikali kufuatia mashambulizi hayo ya angani. Makamanda kadhaa wakuu wa kijeshi akiwemo kamanda mkuu wa kundi la Islamic Revolution Guards Corps Hossein Salami, mkuu wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo Mohamed Bagheri na kamanda wa makao makuu ya vikosi vya Khatam al-Anbiya Gholam Ali Rashid waliuawa kwenye mashambulizi hayo kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kiserikali. Kadhalika, wanasayansi wawili wa kinyuklia wa Iran waliotambulishwa kuwa Mohamed Mehdi Tehranchi na Fereydoun Abbasi waliuawa kwa mujibu wa ripoti hizo.
Pamoja na taarifa hiyo, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Ujerumani Johann Wadephul wakati wa ziara nchini Misri alisema kuwa hali katika kanda hiyo inazidi kuzorota baada ya Israel kuishambulia Iran.
Rais wa Misri aliyesema hayo kwenye mawasiliano ya simu na mwenzake wa Cyprus Nikos Christodoulides, ambapo Sisi alionya kwamba taharuki inayoendelea itawadhuru vibaya wakazi wote wa kadha hiyo. Alikariri kwamba suluhu ya amani ndio mbinu pekee ya kuhakikisha usalama na udhabiti katika kanda hiyo, akitoa wito kwa jamii ya kimataifa Kutekeleza jukumu kubwa zaidi katika kushinikiza pande zote kwenye kanda hiyo ziwajibike. Sisi pia alikariri haja ya dharura ya kurejelea mashauriano ya kinuklia baina ya Marekani na Iran yanayopatanishwa na Oman, aliyotaja kuwa suluhu mwafaka zaidi kwa taharuki inayoendelea. Kadhalika alikariri msimamo wa muda mrefu wa Misri kuhusu kukomeshwa kwa matumizi ya silaha zinazosababisha uharibifu mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Na kuhusiana na suala la Wapalestina, Sisi alisema kuwa kusuluhishwa kwa njia ya haki kwa suala la Wapalestina ndio ithabiti pekee ya kuafikia amani na uthabiti wa kudumu katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Mzozo unaoendelea baina ya Israel na Iran ulianza mwishoni mwa juma lililopita wakati Israel ilitekeleza mashambulizi kadha ya angani na droni ikilenga maeneo ya kinuklia na kijeshi nchini Iran na kuwaua makamanda kadha wakuu na wanasayansi. Katika kujibu, Iran nayo ilitekeleza mashambulizi ya makombora na droni nchini Israel ikiwemo jiji la Tel Aviv. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na jeshi la Israel liliwaua takriban Wapalestina 51 waliokuwa wakisubiri msaada huko Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza.
Zaidi ya Wapalestina 200 wengine walijeruhiwa, 20 wakiwa katika hali mahututi kufuatia shambulizi la Israel karibu na mzunguko wa barabara ya Al-Tahliya huko Khan Yunis, ambapo umati mkubwa wa watu ulikuwa umekusanyika kusubiri usambazaji chakula cha msaada, kwa mujibu wa taarifa ya maafisa wa afya. Maafisa hao waliongeza kusema kuwa hospitali zinahitaji kushughulikia idadi kubwa ya majeruhi, huku vyumba vya dharura, vitengo vya wagonjwa mahututi na vyumba vya upasuaji vikijaa wagonjwa kupita kiasi. Taarifa hiyo ilisema kuwa wahudumu wa kimatibabu wanakabiliwa na shinikizo kubwa, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa dawa na vifaa muhimu. Maafisa wa afya walitoa wito kwa jamii ya kimataifa na mashirika ya kibinadamu yawasilishe kwa dharura usaidizi wa kimatibabu kwenye ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Wapalestina kadhaa waliuawa na kujeruhiwa kwenye mashambulizi ya Israel katika sehemu mbalimbali za ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa duru za kimatibabu za Kipalestina. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, hospitali ya Nasir ilisema kuwa watu kadhaa waliuawa kwenye jiji la Khan Yunis kusini mwa ukanda huo kufuatia mashambulizi angani ya Israel. Michael Mwandiga, Dunia Wiki Hii.
Na kwenye mkutano wa kikao cha dharura jijini New York, Marekani, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliidhinisha rasimu inayoshinikiza kuafikiwa mara moja kwa mkataba wa kusitisha vita vya kudumu na bila masharti huko Gaza.
Hatua hiyo ilifuatia kushindwa kwa Baraza la Usalama kupitisha rasimu sawa na hiyo juma lililopita kutokana na kura moja ya turufu ya Marekani ambayo ni mwanachama wa kudumu wa baraza hilo. Rasimu hiyo iliungwa mkono na nchi 149 wanachama huku 12 zikipinga ilhali 19 hazikushiriki. Miongoni mwa zile zilizopinga ni Marekani na Israel pamoja na Argentina, Hungary na Paraguay miongoni mwa nyingine. India, Georgia, Ecuador, Romania na Ethiopia ni miongoni mwa zile ambazo hazikupiga kura. Rasimu hiyo inashutumu utumiaji wa njaa kama zana za kivita, ikishinikiza kuondolewa kwa kizuizi cha Israel dhidi ya kuwasilishwa kwa misaada ya kibinadamu na kusisitiza chini ya sheria ya kimataifa. Akifungua kikao hicho maalum, rais wa baraza hilo kuu Philemon Yang alikosoa baraza hilo la usalama kwa kushindwa kutimiza wajibu wake mkuu wa kudumisha amani na usalama. Alisema kuwa mkutano wa ngazi za juu jijini New York kuhusu kutekelezwa kwa suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kwa uongozi wa Ufaransa na Saudi Arabia, fursa ya kujitolea upya kuhakikisha amani inafikiwa kwenye eneo linalokaliwa na Wapalestina. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini India. Idadi ya watu walioaga dunia kufuatia ajali ya ndege ya shirika la Air India karibu na uwanja wa ndege wa Ahmedabad huko Gujarat iliongezeka kufikia 274 huku vifo 33 vya watu ambao hawakuwa wakisafiri vikithibitishwa, kwa mujibu wa jarida la kila siku la Times of India.
Idadi hiyo imepita ile ya abiria na wahudumu 241 waliothibitishwa kuaga dunia na hivyo kuashiria kwamba waathiriwa wengine 33 huenda walikuwa watu waliokuwa kwenye bewa la chuo cha mafunzo ya kimatibabu cha JB jijini Ahmedabad, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Jarida la Hindustan Times liliripoti kwamba serikali ya India imebuni kamati ya maafisa wa ngazi za juu kuchunguza chanzo cha ajali hiyo itakayoongozwa na waziri wa usalama wa taifa na itajumuisha maafisa wakuu wa serikali. Ndege nambari AI 171 aina ya Boeing 787-8 ya shirika la ndege la Air India iliyokuwa ikisafiri kutoka jiji la Ahmedabad magharibi mwa India kuelekea jijini London, Uingereza, ilianguka muda mfupi baada ya kupaa angani na kuwaua watu 221 waliokuwa ndani, ambapo kulikuwa na manusura mmoja pekee.
Familia kadhaa zilizopoteza makazi nchini Syria ziliondoka kwenye kambi ya Al-Hol kaskazini mashariki mwa nchi hiyo kufuatia mpango wa kibinadamu wa kuwahamisha ulioshirikishwa baina ya utawala unaoongozwa na Wakurdi na serikali ya muda ya Syria, kwa mujibu wa mshirikishi mmoja.
Kwenye msafara huo uliojumuisha familia 43, takriban watu 190 waliondoka kwenye kambi hiyo na kusafiri hadi kwenye maeneo yaliyodhibitiwa na serikali ya muda katika jimbo la Aleppo, kwa mujibu wa Manal Haji Ali ambaye ni mshirikishi kutoka kituo cha mashauriano na mafunzo nchini Syria, ambalo ni shirika huru la kijamii lisilo na kibiashara linalochapisha utafiti unaohusiana na masuala ya Syria. Alisema kuwa uhamisho huo ni wa kibinadamu na kimatibabu kwa wale ambao hawawezi kutibiwa kwenye kambi hiyo na viunga vyake. Alisema kuwa ushirikishi huo ulianza mwezi Disemba mwaka uliopita wakati utawala huo ulipotangaza kwamba utaziruhusu familia na watu walio na hali za dharura waondoke. Kambi hiyo ya Al-Hol iliyo umbali wa takriban kilomita 13 kutoka kwenye mpaka wa Iraq ni mmojawapo wa zile zenye msongamano mkubwa zaidi na inayokumbwa na utata katika eneo hilo. Ripoti ya awali ya kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ilikadiria kwamba kwa wakati mmoja kambi hiyo iliwafadhili zaidi ya watu 55,000. Manal Haji Ali alisema kuwa kufikia mapema mwaka huu idadi ya watu ilipungua hadi takriban 40,000, wakiwemo takriban raia 16,000 wa Syria. Wanawake na watoto walikuwa asilimia 90 ya wakazi wa kambi hiyo iliyokuwa na watu kutoka zaidi ya mataifa 60, huku raia wa Iraq wakiwa wengi zaidi. Safari kutoka Al-Hol kuelekea Aleppo ni sehemu ya mchakato mkubwa unaotekelezwa kwa awamu. Mnamo tarehe 31 mwezi Mei, kundi jingine la familia zinazohusishwa na kundi la Islamic State lilirejeshwa nchini Iraq katika juhudi za kupunguza idadi ya watu kwenye kambi hiyo. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Tukisonga mbele, kongamano la nne la maonyesho ya kiuchumi na kibiashara baina ya China na bara Afrika liliandaliwa katika jiji kuu la jimbo la Hunan, Changsha, katikati mwa China.
Yamkini kampuni 4700 za Kichina na Kiafrika na pia zaidi ya washiriki 30,000 waliohudhuria hafla hiyo ya siku nne. Huku China ikiendelea kujiweka wazi, bidhaa nyingi za Kiafrika zinawasilishwa kwenye soko la Kichina. Mbali na biashara, kongamano hilo limeimarisha ushirikiano katika mafunzo ya kikazi, ujuzi na mabadilishano baina ya watu wa China na nchi za Kiafrika. Takriban kampuni 2100 zikiwemo 764 kutoka nchi 43 za Kiafrika zilishiriki kwenye hafla hiyo. Jumla ya miradi 176 ya thamani ya dola bilioni 11.3 za Kimarekani ilitiwa saini kwenye hafla hiyo. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Mali, Abdoulaye Diop, alipongeza jukumu la maonyesho hayo katika kuendeleza ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara baina ya China na mataifa ya Kiafrika. Alisema kuwa hafla hiyo ni fursa kwa nchi za Kiafrika kuanzisha utangamano baina ya wafanyabiashara wa Kiafrika na Kichina ili kuafikia mkataba kuhusu ushirikiano katika miradi mbalimbali. Vilevile alisema anatumai kwamba ushirikiano baina ya pande hizo mbili utaendelea kuwa muundo wa kiubunifu wa ushirikiano kati ya nchi zinazostawi kuambatana na umoja, kujalizana na kanuni kwamba nchi hizo zinaweza kushirikiana kwa njia yenye usawa. Michael Mwandiga, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya ya Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekea kwenye mapumziko.
Usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado ni taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Barani Afrika, viongozi wa kundi la waasi la March 23, yani M23, walisema wako tayari kabisa kusuluhisha mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia mbinu za amani, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Taarifa hiyo iliyotolewa kwenye mkutano na wanahabari na Bintou Keita, ambaye ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, kufuatia mkutano na viongozi wa kundi la M23 na muungano wa Congo River Alliance AFC, ambalo ni kundi la kisiasa na kijeshi linalohusishwa na lile la M23 jijini Goma, jiji kuu la jimbo la Kivu Kaskazini, ambalo limekuwa likitawaliwa na waasi tangu mwishoni mwa mwezi Januari. Kulingana na Keita, ambaye pia huongoza ujumbe wa Umoja Mataifa wa kuleta uthabiti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO, jumla ya maafisa 1359 wa jeshi na polisi wa DRC waliondolewa hivi majuzi kutoka Goma hadi jiji kuu Kinshasa. Uhamisho huo ulifanikishwa na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu, serikali ya DRC, makundi ya AFC au M23 na ujumbe wa MONUSCO. Keita alisema kuwa ujumbe huo wa MONUSCO unaazimia kuunga mkono mipango yote itakayowezesha kukomeshwa kwa taharuki na kuleta amani. Kwingineko, mfumo wa afya katika eneo la Kivu Mashariki mwa DRC unakaribia kusambaratika kwa mujibu wa tahadhari ya Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu, ikitaja athari za vita, utovu wa usalama, kukatizwa kwa ufadhili na msukosuko mbaya wa kiuchumi kwa upatikanaji wa huduma za kimsingi za matibabu. Kwenye taarifa, kamati hiyo iliripoti ongezeko kubwa la mahitaji ya kimatibabu, uhaba wa dawa muhimu na ukosefu wa huduma za kimatibabu haswa kwa wanawake na watoto katika eneo la Kivu. Kamati hiyo ilisema kuwa yamkini robo tatu ya vituo vya afya vilivyochunguzwa havikuwa na dawa za kutosha. Vituo vitatu kati ya vitano vimeporwa na hivyo kuzidisha mzozo wa uwasilishaji dawa hizo. Tangu mwezi Januari, hali ya usalama mashariki mwa DRC imezorota huku mapigano yanayohusisha kundi la waasi la March 23 lililoteka miji kadhaa muhimu ikiwemo Goma na Bukavu. Mashirika ya kibinadamu yamesema kuwa kufuatia ghasia hizo, maelfu ya watu wamepoteza makazi na hivyo kuzorotesha zaidi mzozo katika eneo hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na Uhispania ilisherehekea miaka 40 tangu iliporatibishwa katika mkataba wa kujiunga na Muungano wa Ulaya. Tazama taarifa hiyo.
Akibainisha azma thabiti ya kuelekea kwenye hatma iliyojaa matumaini, Mfalme Felipe wa Sita wa Hispania akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha kutiwa saini kwa mkataba huo alisema kuwa miaka 40 wanasherehekea uamuzi ulioungwa mkono na wengi. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez alisema kuwa mnamo tarehe 12 mwezi Juni mwaka 1985 nchi hiyo ilitia saini kile ambacho kilikuwa zaidi ya wanachama kwa Muungano wa Ulaya, ila waliafikia mkataba wa amani na historia yao na kuanzisha juhudi za kuafikia hatma ya pamoja. Alikariri kwamba katika muda wa miongo minne iliyopita raia wa Hispania wameishi maisha bora zaidi katika historia ya nchi hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na huko Japan, viwango vya joto viliongezeka pakubwa sana katika maeneo mengi kote nchini Japan, ambapo vilifikia zaidi ya nyuzi 35 kwa mujibu wa shirika la utabiri wa hali ya anga.
Maeneo 22 kote nchini humo yaliripoti joto kali, huku viwango vikiwa zaidi ya nyuzi 35 vikiwa vya juu zaidi mwaka huu Kwa mujibu wa shirika la utabiri wa hali ya anga nchini humo. Jijini Saijo katika kisiwa cha Ehime, viwango vya joto vilifika nyuzi 36.2. Jijini Saijo katika kisiwa cha Ehime, viwango vya joto vilifika nyuzi 36.5, huku nyuzi 36.2 zikinakiliwa huko Ayakawa kwenye kisiwa cha Kagawa na pia Mima katika kisiwa cha Tokushima na jijini Tokushima. Wakati huo huo, maeneo mengine 415 yalinakili viwango vya joto vya zaidi ya nyuzi 30 ambavyo hushuhudiwa katikati mwa majira ya joto, kwa mujibu wa shirika hilo. Eneo la katikati mwa jiji kuu Tokyo linakili viwango vya juu zaidi vya joto kufikia sasa mwaka huu vikifika nyuzi 31.6. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na kampeni ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu inanuiwa kuwafikia zaidi ya watu milioni 2.6 katika jimbo la Khartoum nchini Sudan.
Kampeni hiyo iliyotekelezwa kwa siku 10 kuanzia tarehe 10 mwezi huu kwenye maeneo matano katika jimbo hilo la Khartoum iliwalenga zaidi ya watu milioni 2.6 wa umri wa mwaka mmoja na zaidi ili kukinga dhidi ya kipindupindu, kuzuia ueneaji na kudhibiti chamko la ugonjwa huo. Tangu mwezi Mei mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa la visa vya maambukizi ya ugonjwa huo katika jimbo hilo, huku zaidi ya visa 16,000 na vifo 239 vikinakiliwa kwenye maeneo yote 7 katika jimbo hilo. Kwenye jimbo hilo lililokumbwa na mzozo tangu mwezi Aprili mwaka 2023, muundo msingi umesambaratika huku chamko hilo likizidishwa na uhaba wa maji safi na viwango duni vya usafi kufuatia mashambulizi dhidi ya viwanda vikuu vya uzalishaji kawi na chemichemi za maji na pia hali ya watu kupoteza makazi na kusambaratika kwa mfumo wa afya. Mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO nchini Sudan, Dr. Shible Sabani alisema kuwa chanjo hizo zitasaidia kukomesha maambukizi ya ugonjwa huo huku hatua zaidi zikichukuliwa. Kampeni hiyo ilitekelezwa kwenye maeneo matano iliyoathirika zaidi jimboni humo yakiwemo Jebel Awalia, Shargi El Nil, Omdurman, Karari na Ombada. Shirika la WHO na lile la UNICEF yalisaidia Wizara ya Afya kutekeleza kampeni hiyo. Chamko hilo lilizuka mwezi Julai mwaka 2024 na kuenea kwenye maeneo 92 kote katika majimbo 13 kati ya 18 nchini humo na kuathiri watu 74,000 na kusababisha vifo 1826.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kiteknolojia, kielimu, mawasiliano, muundo msingi na mwingineo unaonufaisha pande zote husika. Tazama.
Mfanyabiashara kwa jina Joel Bisoma nchini Tanzania alianzisha kampuni ya Green Fungi ameimarisha kilimo cha uyoga kwa kutumia teknolojia ya Kichina ya Juncao. Alianzisha kampuni hiyo baada ya kugundua uwezo wa teknolojia hiyo ya Kichina ya Juncao inayotumia nyasi iliyopandwa kukuza uyoga kimatibabu na wakuliwa. Mnamo mwaka 2023 Bisoma alisafiri nchini China kwa mafunzo katika chuo kikuu cha kilimo na misitu cha Fujian ambako aliona mashamba ya Juncao akajifunza kutoka kwa watafiti na kutangamana na wakulima kutoka nchi nyingine zinazostawi. Anawafundisha wenzake nchini Tanzania teknolojia hiyo. Na Rais Bola Tinubu wa Nigeria alizindua mradi wa usambazaji maji uliojengwa na China jijini Abuja. Mradi huo uliogharimu dola milioni 470 za Kimarekani uliotekelezwa na kampuni ya Kichina ya ujenzi na ulianzishwa mwaka 2017 chini ya mpango wa ufadhili wa pande tatu, ambapo asilimia 85 ya ufadhili ulitoka kwenye benki ya uuzaji na uagizaji ya Kichina, serikali ya Nigeria na utawala wa jiji kuu. Tinubu alitaja mtandao huo wa maji kuwa juhudi za kuleta mabadiliko ya kuhakikisha maji safi, salama, endelevu na ya kutosha yanawasilishwa kwenye makazi, taasisi na jamii kote katika jiji hilo kuu. Tinubu aliwashukuru washirika wa kimataifa wa kimaendeleo, hasa serikali ya Kichina na kampuni hiyo ya ujenzi wa ushirikiano wao kwenye mradi huo. Mradi huo umewapa mafunzo wataalamu wengi kuhusiana na teknolojia za usambazaji maji kwa mabomba, kubuni zaidi ya nafasi 3,000 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja za ajira, kwa mujibu wa kampuni hiyo ya Kichina.
Mradi huo unahudumia takriban wilaya 50 kote jijini Abuja. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada sasa, ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na baadhi ya taarifa hizi ambazo tuliweza kukuandalia siku ya leo.
Tunasema hewala, asante sana kwa utazamaji wako. Shukrani sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi juma lijalo, muda na wasaa kama leo.
Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonya Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua, mimi ni Isaac Lemoka.